Mizizi ikiwa mirefu usihofu upepo. Kunapokuwa na upepo mkali, miti mingi huyumba. Huenda ukaona kuwa mti au miti husika huenda ikaanguka. Huenda hilo likawa kweli, ila pia huenda ikawa vinginevyo. Iwapo mizizi ya miti ni mifupi, basi mti mara moja kuangushwa na upepo na hata kung'oka. Ila mizizi ikiwa mirefu na imekwenda chini, basi inakuwa kibarua mti huo kung'oka. Hivyo hata upepo uvume vipi, na vile vile miti kuyumbayumba tu utaiona inayumbayumba, ila mti utakuwa pale pale. Hivyo iwapo una msingi mzuri katika maisha na ukabiliwe na matatizo, fahamu kuwa utayumbayumba tu, hatimaye utasimama wima. Usikubali matatizo ya kuangusha, japo huenda yakakuyumbisha. Amini mizizi yako, yani ukakamavu wako, kisha mengine mwachie Mungu. Kwa hiyo katika maisha ikita mizizi chini, kuwa na msingi mzuri wa maisha na imani kwa kumtegemea Mungu. Hapo utakuwa tayari mizizi yako umeirefusha, na mizizi ikiwa mirefu basi usihofu upepo. Na hiyo ndio akiba ya maneno.